إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبابي الكرام، ما زلنا مع قوله تعالى: رضي الله عنهم ورضوا عنه. ففي رحاب آيات الرضا يقول الله تبارك وتعالى في سورة التوبة، Allah tabarak wa taala atuzungumzia katika Suratu Tauba aya ya 3 akisema: wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibah fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar dhalika huwa al-fawzul azim. Allah tabarak wa taala sema: wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat. Allah tabarak wa taala amewaahidi waumini wa kike na wa kiume. Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat. Allah tabarak wa taala anawaahidi waumini wa kike na wa kiume. Katika maneno haya ya Allah tabarak wa taala kutuzungumzia sisi kuhusu ahadi aliyoitoa kwa waumini wa kike na wa kiume, ni katika mvuto wa Qur'an kwa waumini kuwaelezea na kuwazungumzia kuhusu kheri. Utakuta mara nyingi Allah tabarak wa taala anapoizungumza iman, basi anataja au matendo ya iman anatutajia kwa wanaume na wanawake, ili asije akajiona mwingine kwamba yeye ameachwa nyuma katika hilo. Allah tabarak wa taala katika mambo au Qur'ani katika mambo iloleta usawa ni mambo ya malipo mbele ya Allah tabarak wa taala, kwamba mwanamume analipwa na kama vile anavyolipa mwanamke au anavyolipa mwanamume ndivyo anavyopata malipo hayo mtoto wa kike. Kwenye Suratul Ahzab Allah ametaja hapa, ametaja mu'minina, wa'adallahu almu'minina walmu'minat. Lakini kwenye Suratul Ahzab aya ya 35 utakuta amezieleza sifa kadhaa za kiimani alizonazo mwanamume, akaambiwa na sifa hizo vile vile akaelezwa nazo mwanamke, ili kila mmoja ajitahidi katika kuitafuta janna na radhi za Allah tabaraka wa taala. Asema Allah tabaraka wa taala, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah tabarak wa taala sema innal muslimina wal muslimat, hakika waislamu wa kiume na waislamu wa kike, wal mu'minina wal mu'minat, na waumini wa kiume na waumini wa kike, walqanitina walqanitat, na wale wanaoabudu na kuomba katika wanaume na wanawake, wasadiqina wasadiqat, na wale wenye kusidikisha kuwa wakweli katika wanaume na wanawake, wasabirina wasabirat, na wale wasubirivu wenye kusubiri waume na wanawake, walkhashiina walkhashiat, na wale wenye unyenyekevu katika wanaume na wanawake, walmutasaddiqina walmutasaddiqat, na wale wenye kutoa sadaka wanaume na wanawake, wasaimina wasaimat, na wale wenye kufunga wanaume na wanawake, walhafidhina furujahum walhafidhat, na wale wanaume wenye kuhifadhi uchi zao na wanawake, wadhakirina Allaha kathira wadhakirat, na wale wenye kumtaja sana kwa wingi Allah waume na wanawake, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, hakika Allah tabaraka wa taala amewaandalia msamaha wake, wa ajran adhima, na malipo yaliyo makubwa. Kwenye aya hizi zinatupa moyo kwamba sisi maandalizi yetu ya imani hayatakikani yawe upande mmoja, kwamba imani yetu haitakikani iwe upande mmoja, kwa sababu imani ndicho chombo kinaombeba kila mwanadamu ambaye ataka kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Tumesoma aya juzi, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale wapenzi wa Allah hawatakuwa na hofu wala huzuni. Ni nani watakuwa wapenzi wa Allah? Alladhina amanu, wale waliokuwa wameamini kweli, wakanu yattaqun, na wakawa wanamuogopa Allah kwa kutii amri na kuepuka makatazo. Hao watakuwa wapenzi. Ni sharti ya kwanza, amanu, wamemwamini Allah. Na wanaume na wanawake wote katika kupendwa na Allah wako hali moja, madamu sharti iwe ni imani. Kwenye aya nyingine Allah sema Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni mpenzi wa walioamini. Kwa hivyo mu'min anaingia wa kiume na wa kike, na pale inapokuja kutajwa wanaume na wanawake, kila mmoja akatajwa, ni katika sifa ya kusifiwa, ni katika sigha ya kumsifu, yani anamsifu yule muumini wa kiume na kike, ni daraja kwao kutajwa kwa kusifiwa na Allah tabaraka wa taala.
Allahu tabarak wa taala sema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun. Man amila saliha, yeyote atakayefanya jema, min dhakarin, sawa awe kutokana na wanaume au untha au mwanamke, iwe ni kutoka jinsia ya kiume au ya kike, wa huwa mu'minun, muhimu ni kwamba amefanya jema, amefanya amali mzuri, wa huwa mu'minun, na hali yeye ni nani? Ni mu'min. Kwa hivyo ni wote wawili, kila mmoja ajitahidi katika kuyafanya yenye kumridhisha Allah. Allah atoa zawadi, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, maisha ambayo yatakuwa kwake ni furaha. Kila anavyoishi katika ulimwengu huu anapambana na furaha, ana saada, ana furaha, hana dhiki. Maisha ya kumwamini Allah na kufanya wema yanakufanya furaha yake au uzuri wake ni kule kwamba utakuwa unaishi na saada, wewe huna dhiki, hulalamiki, uko katika hali nzuri ya kumridhisha Allah tabarak wa taala. Kwa hivyo kila kitu waangalie masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali zao mpaka mtume wao zilikuwa ni ngumu kimaisha, lakini utakuta walikuwa na maisha ya raha, maisha ya kutambuana, maisha ya kuheshimiana, maisha ya kupendana. Nini kiliwajenga hivyo? Ni imani na amal saleh. Kule kuwa na vitu hivi viwili, kuwa na imani, kuwa na amal saleh, ndizo ziliwafanya hivyo maisha yao yakawa mazuri mpaka baada ya kuondoka kwao. Kila wakitajwa sisi twasema nini? Radhiyallahu anhu. Angalia mwanamke aliokuwa na maisha mazito sana, lakini wacha kukumbukwa kwa kutajwa, watu kila mwaka wanaiga matendo yake. Hakuna mwanamke aliyeolewa akapitia maisha mazito kama bibi yetu Hajar, mke wa Ibrahimu alayhi salam. Huyu baada amejifungua, mumewe anamchukua, wanaondoka mpaka kwenda sehemu jangwani, hakuna mtu, hakuna kitu, hakuna miti, hakuna watu. Nabii Allah Ibrahim, jengo aliloliweka pale kumweka ule mwanamke ni dua yake, Rabbi inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. E Mola, mimi nimekuja kuiwekea makao familia yangu kwenye sehemu, kwenye wangwa ambao wadi ambao ghairi dhi zar'in, wacha kupatikana kitu, hakuna mti hata mmoja. Mwanamke leo ataolewa, enda kuonyeshwa nyumba yake atakaoishi, au watu wake wakaitembelee, waiangalie nyumba, waangalie fanicha zilizopo, kila hakupungui hata chumvi. Lakini huyu achukuliwa apelekwa mahali, inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar, na iwekea makao familia yangu kwenye uwanja ambao wangu ambao hauna nini, hauna hata miti, jangwa. Inda baitika almuharram, lakini sehemu hii ni katika nyumba yako itakaokuwa nyumba yako tukufu. Hadithi kwenye Sahih Bukhari yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Hajar alipowekwa pale, haya na kibuyu chake cha maji. Ibrahim amwambia, haya ndio makao yako na mwanayo, alafu mimi naenda. Ni watu wacha sehemu hii, alafu wasema waenda wapi? Hakuna mtu, hakuna watu, hakuna miti, hakuna maji, hakuna chakula. Ibrahimu alayhi salam aanza safari ya tembea. Hajar alayhi salam anamjua Ibrahim, baba mzuri, baba mwema, baba mwenye imani na huruma. Mbona ametuacha hapa? Vipi? Tutaishi vipi hapa? Amuuliza, ila man tatrukuna ya Ibrahim. Ibrahim, watuachia nani hapa? Tutaishi vipi mimi na mtoto mchanga sehemu hii, na wewe waondoka? Ibrahim kama mzazi, kama mume, na twajua mume ana mambo mawili katika nyumba yake, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah kajalia ndoa inaleta vitu viwili muhimu katika maisha, mapenzi na huruma. Ukijiona umeoa lakini ndani ya ndoa yako una ubabe, huna huruma, huna mapenzi, yani wasema just passing time, eh? Wewe shetani, eh? Wewe una matatizo. Hakuna kupast time. Ndoa ina malengo, ndoa ni tiba. Ndoa kwa mwanamume ni utulivu, litaskunu ilaiha. Nakumbuka mwalimu mmoja wa lugha ya Kiarabu asema katika lugha ya Kiarabu, kufundisha kaida za lugha ya Kiarabu, kuna fi'lul mudhari, si ndio? Kuna fi'lu madhi na fi'lu mudhari. Asema hii fi'lu mudhari ina matatizo sana, kwa sababu fi'lu madhi vile ilivyo ni vile vile, si ndio? Hata ukiirabu utasema nini? Mabniyun alal fath, kwisha, haibadiliki. Hakuna jaa, wakati mwingine itakuwa jai, itakuwa ni vile vile, au sio? Jau ni jaa jaa. Lakini asema fi'lu mudhari ni ina matatizo, mara hubadilika, yadhribu, mara ikawa lan yadhriba, mara ikawa lam yadhrib, si ndio? Kwa hivyo ina mabadiliko hivi hivi hivi, ina usumbufu sana. Asema ndiyo kijana au mvulana katika maisha, kama hajaoa huwa msumbufu, hana makini, vurugu vurugu. Lakini asema fi'lu mudhari ikiingiliwa na nunu niswa inatulia, inakuwa mabni. Tuko pamoja wana lugha leo eh? Fi'lu mudhari ikiingiliwa na nunu niswa haina mabadiliko tena, inakuwa ni mabni, si ndio? Kwa kuingia nunu ya kike, ile nunu ya kike eh? Yaktubna itabaki vile vile, yaktubna, yajlisna, hivyo hivyo, itatulia, haina tena mabadiliko. Na kijana naye akisha kumuingiza niswa, akisha kumpata mwanamke nyumbani, na yeye afanya nini? Litaskunu ile. Tuko pamoja? Naam. Kwa hivyo ndoa lazima iwe na malengo. Lengo la kwanza ni kuleta utulivu katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ana utulivu namna mbili. Ana utulivu wa nje wa mwili, kuna utulivu wa moyo. Moyo unatulia kwa kumpenda nani? Allah. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Na mwili nao ni lazima utulizwe. Mwili utulivu wake ni kuwa na mwenza ndani ya nyumba. Tumeelewana? Na sasa ikiwa wewe una ndoa lakini haikupi utulivu, hii ndoa lazima itibiwe.
Tahtaj hadha zawaj yahtaju ila ilaj, hadha zawaj yahtaju ila ilaj. Hii ndoa inataka matibabu, ina matatizo kwa sababu haijatengeneza lengo lake. Mke akiwa nyumbani anabadilisha mazingira, yaweza kuwa mazingira ya hatari, lakini mke akayafanya salama na amani. Juzi nilieleza hasira, Mtume amekasirika kuambia maswahaba wake wanyoe ili umra yao imalizikie pale warudi Maka. Masahaba wakaona la, itakuwaje? Si ndio? Atakuwa amedhalilishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusiingie Maka? Hawa makafiri wana nini mpaka? Mtume hilo likawa halikumridhisha, ni amri yake wanyoe. Lakini alipoingia nyumbani sura zinaonekana hana raha. Nani alimtuliza? Na mkewe, si ndio? Mkewe nani? Na aya, tafarraqa bani Tamim ila firqatain. Mkewe nani? Wengine wasema Aisha, wengine wasema nani? Ummu Salama. Ummu Salama alitoa solution akamwambia Rasulullah, usiseme ni mwanamke, chukua ushauri hata kwa mtu duni katika maisha yako, beba ushauri wake. Muhimu upime, uangalie unafanya kazi. Na la kwanza, mpe mtu masikizi. Yoyote anayesema msikilize. Usiwe ni mtu wewe wamwangalia mtu, huyu yafaa kumsikia huyu, huyu atanambia nini? Wallahi huenda yule unayemuona duni. Siku moja kulikuwa na mashindano ya kutengeneza magari. Nani atadesign gari zuri? Kuna bwana mmoja fundi injinia mmoja akaamua kutengeneza gari lake ndani ya boma la nyumba yake, fence ya nyumba yake, ili lisionekane watu wakaiba zile design. Kalitengeneza gari zuri. Siku ile ya show ya kwenda kupelekwa kukaguliwa nani mshindi, gari lile likitolewa kwenye geti, ile geti alivyoiunda vizuri, imeundwa ukiiona waitamani ile geti. Lakini lile gari likawa likipita la kuangura geti, yatoa rangi yote, haliwezi kupita. Na time imefika, amechelewesha kwa ajili atakalikitoka mtu hawezi kufanya mabadiliko kwenye gari lake, akitoa tayari ni mashindano. Sasa nachelewa. Wakawa na mke wake wafikiria namna sasa kulitoa lile gari. Kila dereva anapojaribu gari la kwaruza ile geti juu. Ikafika mahali haraka itwe fundi abomoe ile geti. Mke wake akasema abadan, abadan, haiwezekani. Geti hili nimedesign mimi, livunjwe? Ile haliguswi. Sasa mke wangu gari halitoki. Sasa pale kuna mlinzi amekaa na rungu yake, angalia balaa, lakini hatuna namna, tutakosa mamilioni kwa ajili ya hii jambo dogo. Tutavunja, alafu fundi wa welding ataunganisha. Kuna wameanza kukasirishana sasa, wewe mwanamke nini sasa? Ugomvi ule. Mlinzi akaja akamwambia sallu ala nabii, Allahumma salli kidogo, hebu ngojeni nitoe rai. Kwenda manake aona huyu mlinzi atakuja kutuambia askari gongo. Kule kwetu askari ubeba gongo, wale tuita askari gongo, sijui nyinyi mwaita na wale wa kusimama kulinda nyumba, walinzi hivyo hivyo, si ndio? Wanataka kunipeleka mbali migambo na ni mlinzi tu. Sawa, tumeelewana. Akaja mara pili, wanagombana sasa mke na mume. Yule anambia, wewe shenzi, unataka nini hapa? Na tatuara. Maskini awasikitikia ule ugomvi, sijawa ikafika mahali ikawa yule mwanamke akarudi nyuma, akamwambia mume wangu, hebu tumsikilize, kwani si asema tu, mbona wewe umekuwa hivi? Asema sawa, litaskunu Halina bao ili mirabaa, lakini hapa anawekwa paa chini. Haya, sema kuna nini? Akaambia hebu mwambie dereva ajaribu kutoa tairi upepo. Sikatupunguza upepo tairi, gari likafanya nini? Likashuka, likipita hilo. Tumeelewana? Usidharau mtu. La yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisa min nisa asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Usidharau mtu, huenda yule unamdharau akawa bora kuliko yule anayodharauliwa. Ikawa gharama ya kuvunjwa geti haipo, ugomvi wa mume na mke ukaisha kwa sababu ya fikra ya nani? Ya mlinzi. Tumeelewa? Kwa hivyo muumini atakikana atambue sana kumthamini muumini mwingine. Nachokusudia kwamba mwanamke anao uwezo huo, litaskunu, lazima nyumba iwe na utulivu. Angalia, hakuna tukio baya kama tukio la Firauna na Musa. Firaun katika maadui walomchukia mtu ulimwenguni hajapatikana kama adui Firaun. Kwa nini? Watu wote humchukia mtu baada ya kutofautiana naye, au sio? Huwezi kumfanyia uadui mtu kabla hakujakuwa na tofauti wewe naye. Lakini Firaun alileta uadui ulimwenguni kabla Musa hajafanya nini? Hajazaliwa. Akamfanya Musa awe wanted na ulimwenguni hayuko. Ikawa ni sababu vijana elfu kuuawa, akidhaniwa nani? Ni Musa. Umepatikana uadui huo. Umeona mtu hajazaliwa imeandikwa wanted na hajaja duniani? Hakuna. Ukiambiwa fulani wanted, jua lina visanga fulani vimefanya maovu fulani, au sio? Lakini Firaun alisema Musa wanted na Musa bado hajazaliwa. Ina maana ilikuwa ana uadui mkubwa sana na Musa. Lakini jamani, nani alimlea Musa? Na Firaun. Ni jambo gani lilomfanya Musa akapata salama kwa Firaun? Mkewe. Litaskunu ilaiha. Akitaka kukuweka sawa atakuweka sawa. Mwanamke akitaka kukuingiza kwenye balaa sasa hivi, aweza sasa hivi akakuingiza kwenye balaa, sasa hivi akakutoa kwenye balaa. Chunga sana, usimdharau ukasema nyinyi mna kazi gani? Kula tu hapa nyumbani, kula tu. Sio kula tu, hasa kukula na wewe. Tumeelewana? Bwana mmoja, poleni, mimi napenda kusomesha kwa mifano. Bwana mmoja atoka safari, aingia kwenye mji Mwanza, atoka nje ya Mwanza yuaja kwenye vitongoji vijiji vya nje nje huko, akapambana na mwanamke yuachota maji, yeye ana kiu, yuaja pale kisimani, akaiona mwanamke apata tabu, akaja pale maskini akamwambia, lengo ataka maji, lakini akamwambia acha nikusaidie, acha kusaidie bibi, acha kusaidie, utaumia. Yule mwanamke akapiga kelele. Kuna sauti ikipigwa ni ya hatari. Kuna sauti fulani, nduru fulani ya kuonyesha mtu amepatikana na nini? Na shida. Watu wa mashambani wajua, au sio? Akapiga ile wanaume ndume zikatoka huko na mikuki na mapanga. Yule amwambia, mimi sina ubaya na wewe, nilikuwa nataka nikusaidie na mimi nipate maji ya kunywa. Akamwambia, billahi alaik, utatoa roho bure, dhulman, kwa kunidhulumu, mimi sina ubaya na wewe. Akaingiwa na imani, akamwambia tulia wewe, wacha waje.
Jamaa, haya saidia. Jamaa akavuta mandoo. Sasa kifo aivuta mara mbili ile ndoo, ajaza, ajaza. Wale jamaa wametokezea. Walipokuja akiona karibu watu watafika, akamwambia lete ndoo, leta maji. Kaleta. Akachukua akajimwagia. Watu wale wametokezea, akajimwagia maji. Ye mzima. Kajiogesha. Wale walipokuja akasema sallu ala nabi. Sallu. Nini? Nini huyo? Kaambia kujeni. Kaambia hapana, mimi nilipiga nduru ya kwanza nilikuwa nimeanguka kisimani. Kwa hivyo nilipiga nduru ili watu waje wafanye nini? Wanaokoe. Lakini bahati huyu bwana alikuwa karibu yapita, akanisikia, amekuja akanitoa, ameniokoa maskini. Mashaallah. Mashaallah. Umemwona mwanamke huyo? Dakika 5 mawili amefisha amehuisha. Tumeelewa? Bwana yule mara kifo hiki, mara furaha hii, Kwa muda mfupi tu. Litaskunu, ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hivyo Firauna huyo alivyomkali, meua watoto 1000, mtafuta Musa hajamuona. Lakini mara Musa alaletwa sanduku nyumbani, akifunguliwa Musa huyu, kitoto kiko hivi yake. Yuwali asema, kwanza huyu ndiye mwenyewe huyu. Huyu ndiye Musa huyu. Mtoto gani atatupwa baharini, baridi ya bahari na upepo mkali na mawimbi, kitoke salama? Huyu ndiye muache, atanimaliza mimi. Ua! Mwanamke asema, qalat mraatu Firaun. Maneno mafupi tu. Firaun ashamrisha, ua, huyu ndiye mbaya zaidi. Lakini mwanamke akaja akakiangalia kile kitoto, qurratu ainun li walak la taktuluhu asa an yanfa. Kidamani, kitoto kizuri, mashallah. Mashallah, ki handsome, ki baby boy, ya. Kakisifu, alafu akamzungukia mumewe. Sisi hatuna raha, Allah akatuletea, ona hii. Sisi hatuna, lakini angalia ufalme wako sasa umetimia. Amekuja mtoto mwenyewe ili na wewe uwe na mrithi. Qurratu ainun li wala. Hii ni furaha ya macho yetu, tumepata kitoto kizuri. Wala la taktulu, usimuue. Asa an yanfana, huenda akatufaa sisi. Au natakhidhahu walada, au tutamwadopti awe nani? Awe mtoto wetu. Wamulia nini? Sisi hatuna mtoto. Wewe wafikiria huyu mtoto ametoka bahari, wewe huoni ni nguvu za ufalme wako hizo? Bahari pia imekusikitikia, imekuletea nini? Mtoto. Ulimwengu mzima mpaka bahari inakuogopa, imekuletea zawadi ya mtoto. Kweli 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 kweli. Kwisha. Amemaliza uadui wa kuua watu 1000 umemalizika na lugha, maneno mawili matatu tu ya mwanamke. Misha. Jamani, mwajua matatizo yaliyoko? Kwa nini kuna matatizo mengi sasa katika maisha ya familia? Wanawake wamekosa kujitambua, wamekosa kujua nafasi zao. Baba mmoja amuhusia binti yake, amwambia, ukitaka kumfanya mume awe mtumwa wako, wewe jifanye kijakazi chake. Ukijiangusha tu, hili baba halina sei. Kwisha. Manake amepewa moyo huo wa kuhudumia wengine. Kwa hivyo jidhalilishe. Lakini matatizo ya ulimwengu leo, mwanamke ataka kuwa sawa na nani? Sasa kwa kuwa ataka kuwa sawa, ndio anapata tabu sana, anaumia. Mwanamke yuachoka haraka jamani, au si kweli? Sasa awe atakuwa ana mihangaiko kama ya mume, ataumia haumii? Na ataumia. Hizi ofisi zina matatizo.
Au si kweli? Wapo watu ofisini hapo ama hamna? Wapo. Ofisi zina mambo mengi. Ndio amekaa kwenye kiti kizuri na nini, lakini zina stress nyingi. Mwanamke hawezi stress. Katika moja kwenye matatizo ya mwanamke, hana uwezo wa stress. Na ndio utamkuta mwanamke anapokuwa katika ada yake ya mwezi, utamwona hako, tumeelewana, hana uwezo wa kubeba dhiki. Dhiki ndogo tu inamsumbua. Sasa huyu akae ofisini, kuna watu 1000 chini yake, huyu ataisha mapema. Sasa kule kutaka kuwa na sisi ni sawa na nyinyi, kwani kuna tofauti gani? Tofauti iko, walaisa dhakaru kal untha. Mungu asema mwanaume si kama nani? Mwanamke. Mwanamume ameumbwa na viungo vya kuvumilia, ana misuli. Mwanamke si. Wanawake wanavyojidai leo wataka kuwa kama wanaume, lakini hutafuta mafuta ya kulainisha ngozi, si ndio? Au muona mwanamke dukani atafuta mafuta ya kupindanisha ngozi. Sasa mtakuwaje sawa nyinyi? Mwajidanganya tu, eh? Na hawa wanaume wanawadanganya kwamba ati wanawatetea wanawake wataka kuwa hapa. Hapana. Mimi nina mfano piga. Ulimwengu leo unavyowadanganya wanawake ni mfano mbwa mwitu wanavyodanganya mbuzi. Wasema kulikuwa kuna kijiji kimoja, qarya, kuna mbwa mwitu wengi na watu wafuga wanyama, mbuzi na kondoo. Wakaamua wale kutengeneza uzio ambao wale mbuzi wao watakuwa uzio mkubwa ndani, watakula pale, watakunywa pale. Mbwa mwitu hana uwezo wa kufanya nini? Kumla mbuzi. Mbwa mwitu wakiangalia wanakufa njaa, chakula kiko pale, lakini umejengwa vizuri ule uzio, hawawezi kuingia ndani. Wakasema lazima tufikirie, brainstorming, tuzalishe vitu. Asfadhi. Wakakaa mkutano, wakaamua kufanya maandamano. Maandamano yao watazunguka ule uzio wa mbuzi wakisema, haki yao, ndugu zetu mbuzi wadhulumiwa, wapeni haki yao, mbuzi hawapati kutembea, wapeni haki yao. Yani wanafanya maandamano kutetea nani? Mbuzi. Walipiga raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mbuzi so, jamani, tunateswa sisi mpaka adui yetu mbwa mwitu anatusikitikia, twadhulumiwa sisi jamani, sikiliza, maadui pia wameumia. Wakaenda wakakita kwenye uzio sehemu moja, wote wakaulemea ule, likaanguka lile kuta la uzio. Kuanguka jamaa nje, kuanza tu safari kutoka nje, mbwa mwitu wameanza, chakula chetu wametujia, chakula chetu wametujia, wakaliwa wote. Hivi ndivyo ulimwengu leo unavyomlenga mtoto wa kike. Wanamwambia wewe unajidhulumu, wadhulumiwa. Mambo gani ya kuvaa, kujistiri, kujifunika, kaa uchi. Lakini akikaa uchi ashatongozwa. Tuko pamoja? Sio nini, hakuna mambo hapa. Mume na mke sawa bana. Nakaa ofisi meza moja, lakini wakikaa meza moja anacho. Tuko pamoja? Mbwa mwitu, mbuzi jijueni. Hii ni miji mbwa mwitu. Tuko pamoja jamani? Lazima watu, mtu katika matatizo makubwa au mafanikio ya mwanadamu ni kujitathmini. Mtoto wa kike akae ajiangalie umbile lake, ajisome vizuri, kama ni msomi aingie kwenye biology, ajiangalie yeye ni nani, alafu aishi maisha, ayaangalie maisha ya dini hii ya Kiislamu yanavyotaka kumweka aishi na maisha ya ulimwengu. Wallahi ataona Uislamu ndio sehemu pekee ya kumkomboa nani?
Mwanamke. Matatizo hawataki kufikiri. Mbwa mwitu wakipiga raundi ya kwanza ya pili, washaamua kuwatolea nyama mbwa mwitu, wanawamaliza. Firauna alimaliza kwa muda mfupi tu, alimaliza hasira zote, na mwisho asema what next? Ndiyo, lakini huyu mtoto atakufa, mke wangu. Wewe asema tusimuue, huyu atakufa. Kwa nini? Ana njaa alia huyu. Sasa Firauna ndo amekuwa atoa mbinu za mtoto afanye nini? Aishi. Tangaza kila mwanamke anaye uwezo wa kunyonyesha aje. Firauna ashatoa ofa ya kunyonyesha kwa bei ya juu, kunyonyeshwa adui yake nani? Musa. Lakini kwa mfumo aliupata wapi? Mkewe Asia, mwanamke ndiye alitumia mbinu hiyo. Wanyonyeshaji, Allah na yeye akatoa kuwafikisha kwenye lengo lake. Kila anayenyonyesha hataki. Ni ajabu, mtoto huyu amezaliwa hajala, ametupwa baharini kwenye baridi kali na maji, lakini na amekuja hapa ana njaa yualia, lakini na kunyonya hanyonyi. Suna ya Allah katika ulimwengu, mwenye njaa ataka kufanya nini? Kula. Lakini Musa ana njaa na kula hataki. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabarak wa taala amemkataza maksudi Musa asile kwa malengo ahadi yake isivunjike. Jamani, shikamana na amri ya Allah, ahadi ya Allah haivunjiki. Allah sema waharramna alayhi almaradhi, tulimkatazia Musa tukamharamishia, tukamnyima kunyonya kwa wanawake wote mabingwa kunyonyesha. Zamani ilikuwa kunyonyesha ni biashara. Kwa hivyo kuna wanawake wana uwezo mkubwa, hata mtoto akiwa mkorofi vipi anajua atambembeleza anyonye. Walishindwa wote. Aloleta amani nyingine ya Musa ni nani? Kwanza mama aliyemtupa baharini, mke wa Firaun. Watatu ni ukti yake, dadake. Dada ametumwa na mama, nenda kamtafute Kusihi, nenda ukamtafute ndugu yako, nimemtupa baharini, sijui ameokotwa na nani. Akienda ni Firauna, la ilaha illallah. Lakini alipoona dili ya mke wa Firauna inavyochezwa vizuri, akasema hapa mimi nitakuwa striker hapa. Akawambia tatizo ni nini? Kamba tatizo huyu alia na njaa na hawezi kuja. Wanawake wote, al adullukum ala ahli bait, kuna nyumba moja familia fulani, mwana mtoto yoyote akatai kunyonya mama yake, lakini umeelewa? Kuna nyumba fulani, kuna mama fulani, huyo mtoto labda awe si mwanadamu, jini, lakini kama ni mtoto wa kibinadamu tanyonya huyo. Firauni, sasa muda wote unangoja nini wewe? Haraka! Aenda kuchukua mamake, akija akimweka Musa huyo yuanyonya. Mama, wataka pesa ngapi? Umeona mpango wa Mungu jamani? Kuwa na Mola wako, inna Allah yudafi, Mungu ndiye anailinda. Wataka pesa ngapi? Mama alikuwa ana wasiwasi atauawa mwanawe, sasa apewa security ya kumlea mwanawe. Umemwona Mungu nani? Man huwa Allah? Umemjua Allah ni nani? Pale unaposema haiwezekani, ndipo panapowezekana kwa Allah. Tena huyu mtoto akidhurika utakiona. Tunakwambia mtoto akipata shida yoyote, wewe utajua mimi Firauna nani. Huyu mtoto awe na maisha bora. Nikisikia tu anataka mama, inshallah inshallah, lakini ile inshallah mwanangu. Tumeelewana jamani? Kuna somo lingine. Mbona Allah kamnyima Musa nafasi ya kunyonya kwa mama wote? Asema Allah, kay taqarra ainuha wala tahzan, Sababu ya Allah kumfanya Musa asinyonye ni kwa ajili ataka kumfurahisha mamake, huzuni iondoke, asihuzunike kwa kumkosa mtoto wake. Allah kabadilisha umbile alilolileta duniani. Mwanadamu akiwa na njaa yuataka kula. Musa ana njaa, Allah akamfanya kula hali, ili kabadilisha system ya ulimwengu kwa ajili ya kumridhisha mama. Jiulize wewe, umebadilisha lako gani kwa ajili ya kumridhisha mzazi wako? Kimerudi kwenu kibao sasa. Wewe una mipango yako mingi, si ndio? Lipi uliweza kuliacha kwa sababu ya kumridhisha nani? Mzazi. Umependa kufanya jambo hili, umekuwa na mipango hii, lakini babako au mamako akakwambia, mwanangu, unataka uenda wapi? Ah, mimi nasafiri. Sitaki usafiri, nina kazi yangu. Ukaninua simu, bosi, hiyo tikiti tufanye wiki ijayo, nina kazi za mzee. Umewahi? Ah, mzee, haitowezekana bwana. Tiketi bwana, itawezekana vipi mzee bwana? Allah abadilisha mpango wa ulimwengu kwa ajili ya kumridhisha nani? Mzazi. Wewe umeharibu mipango yako gani kwa ajili ya kumridhisha mzazi wako? Ni somo la kukwambia katika maisha haya kwenye ardhi hii, mzazi lazima awe ndio ramani ya maisha yako. Kwa lolote atakalo kuamrisha uwe tayari, kwa sababu hakuna mwingine katika dunia unafaa kuwa chini yake zaidi ya mzazi wako. Ninachokusudia ni aya niloisoma mambo mawili, litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Tumeona hapa utulivu, si ndio? Kwamba mwanamke anaweza kuleta amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye pango ya Hira ile peke yake. Ifikirie pango miaka 1400 na kulingana na teknolojia ilivyokuwa haipo, ile pango ilikuwa ikitisha kinamna gani? Lakini Rasulullah alikuwa akienda kukaa pale kwa kuchoshwa na vitendo vya watu wake. Anaona haya wanayofanya hayawezekani mwanadamu sahihi kuyafanya. Tabia wanazoishi nazo si za kibinadamu sahihi. Mwenye nguvu kumla, kumwonea dhaifu, wanakula mfu, wanafanyaje, wanaabudu masanamu wanaotengeneza wenyewe. Mtu asubuhi yuwa usiku mzima atengeneza sanamu na tende. Tende amweka kichwa, mikono, miguu, kisha aiweka alfajiri atakwenda kazini, aiweka sanamu lake la tende, amwambia sasa ndio naenda kutafutia watoto. Bwana, Bwana anamuomba yeye, Akimaliza anamweka kwenye mkoba wake, aingia msituni, tafuta wanyama kuinda nini, hakuna. Njaa itaniua mimi sasa, itakuwaje? Bwana Mungu, naja kwako, usipotoa swara hapa na kurudia wewe. Jamani, kuna akili hapa Anasema naye sasa yule Mungu, mzee Mungu, mambo yakishindikana narudi kwako, mtoe swara hapa, utaumia wewe. Anaendelea, natafuta, hali ngumu, anamrudia, ni mara ya pili, ya tatu napita na mkono wako Hivyo mara jamaa amemwingilia Mungu. Samahani, nikirudi nitakutengeneza upya tena kwa design nzuri kuliko hii, lakini kwa sasa kuna akili hapo. Sasa Rasulullah kiumbe bora alokuja ulimwenguni, akili yake akasema hapana, hawa watu wangu hawako sawa. Vipi mambo haya, itawezekana vipi? Yuenda kwenye pango, anaingia, na huu ni mfumo mzuri twafundishwa na mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni counseling ya hali ya juu. Ukiwa unataka Kuwa na mbinu mpya, wataka kufanya vitu vipya, wataka kubadilisha, basi kuwa na wakati wa kufikiri. Sijui umenielewa? Jitolee time ya kufikiri, kaa faragha. Ukikaa faragha peke yako, wajua hawa wenzetu waona mbali sana hawa magharibi. Walipoona sisi tumeanza kuwa wanadamu, wameanza kufungua akili zao, wameanza kuona sisi tuwafanya wapumbavu nini nini, wakaleta vitu vya kutunyima wakati wa kufikiri. Saa zote uko busy tu. Akili ikiwa busy sana haizalishi. Akili lazima izalishe kisha itumie ilichokizalisha. Sasa tukaletiwa hizi anasa anasa. Leo ni kijana gani ambaye ataacha kuwa na simu mkononi? Na simu hii inakushughulisha ikushughulishi? Umetoka kazini umechoka, lakini ukifika nyumba ukikaa, letea simu yangu. Sasa wewe umechoka, sasa ujichokeshe extra extra kuchoka. Sasa wewe umechoka, ilikuwa ukifika ufanye nini? Upumzike. Lakini ukiingia hapa kwenye simu kuna mambo mengi, hata utasahau yale machofu yale, utaanza tena upya. Akili hii mpaka ulale kwa kuchoka. Kuna mtu simu inaanguka kifuani ndio amefanya nini? Amelala. Sasa huyu amelala kwa kuchoka. Tumeelewana? Huyu shaumia. Lakini Qur'an inatufunza kwamba sehemu ya mtu kuwa na mawazo bora ni kupata wakati wa kufikiri. Ni kupata wakati wa kufikiri. Kiasi utakavyokuwa unajipa wakati wa kufikiri, na ndio tukaekewa hizi qiyamul layl, uamke usiku, tatajafa junubuhum anil malaji, watu wamelala wote, wewe peke yako ukawa macho, ukainuka wasema. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama katika watu watakuwa chini ya arshi ya Allah ni rajulun dhakara Allaha khaliya fafalat aina, ni mtu ambaye atakuwa pahali peke yake akimfikiria, akimtaja Mola wake mpaka machozi akafanya nini? Imesifiwa kukaa faragha, uwe na time ambao utakuwa peke yako. Mamilionia hutoka huko kwao wakaenda kuishi kwenye visiwa havina chochote, kazima simu yake, natoka Ulaya huko, kila kitu, akakaa kwenda kwenye kisiwa hakina chochote, kazima na simu yake wiki mzima, ili kwa sababu akwambia ataka free mind, awe kuweze kuzalisha, awe na peace of mind. Tuko pamoja? Kwa sababu akili ikipata nafasi ya kuweza kusimama au ya kupata makini, ndio inaweza kuzalisha zaidi. Na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaona hapana, huu mpango wa watu wangu wanavyofanya, hii haiwezi kuwa dini. Mimi wata nikatafute namna ya kumjua Mungu ni nani. Bwana mmoja ametengeneza sanamu wake akamwacha nyumbani, akienda kazini huko, akirudi amekorofishana na ahli yake, ugomvi na mkewe. Ule mke naye akatafuta la kumkera, akasema huyu ampenda sana huyu Mungu huyu. Akamtukua akaenda akamtupa kwenye sehemu, kwenye jalala, sehemu za takataka. Akija mtafuta, mimi siwezi kuingia nyumbani mpaka niombe, wajua wewe uko wapi sana Mungu wangu. Ambaye namjuaje mimi? Mwanamke tutakosana, si nini nini. Kuna kijana mmoja, yule Mungu wako wa riziki sijua nini, namuona pale kwenye takataka. Akatoka mbio, akienda mbwa amkojolea. Shwa! Akamwangalia sasa, la, Mungu huyu basi akubali mpaka kukojelewa na mbwa. Tumeelewa? Huyu kweli mimi huyu atanisaidia mimi huyu? Mbwa anamkojolea, tulia tu hata kama. Sasa ni vitu Havikubaliki kwenye akili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kukaa pale ndio akawa afanya ibada tafkiri, ibada ya kufikiri. Na hii ni ibada tukufu ambayo leo kasoro moja kwenye jamii zetu, hatuna watu wa kufikiri. Hatuna watu wa kufikiri. Nitatoa swali moja tu, hebu tuulizane. Katika Waislamu wote walio Mwanza, tunayo senta ya buhuthi, senta ya research ya Kiislamu iko? Na kwamba hapa Mwanza tuna senta fulani kazi yake ni kufanya research kuhusu mazuri yetu na mabaya yetu. Mashekhe hawa ndiyo kazi yao. Tuna shekhe hapa, tuna mwanasayansi hapa msomi, tuna mfanyibiashara. Hawa kazi yao ni kutuzalishia maendeleo yetu Waislamu hapa Mwanza. Zipo? Na hakuna, kwa sababu hatuoni kwamba ni kitu. Lakini hawa wenzetu wana masenta, kazi yao ndio pale unaona wanakaa wakileleta jambo lina kwa muda mfupi linaendelea, kwa sababu lile jambo wamelifikiria miaka 50. Likiingia kwenye utendaji, jambo lile tayari limeshafanyiwa majaribio na majaribio, limekamilika, likianza halisimami. Sisi mambo yetu huanza leo, kesho yakakwama. Tumeelewana? Hatufikiri mwanzo, kwanza hufanye, alafu ndio mbele tukaona. Sasa jamani, mapanga vipi? Mpango ulikuwa ni kabla ya utendaji au mpango huja baada ya utendaji? Sasa sisi hutenda alafu tukapanga, na mpango utakaokuja baada ya utendaji itakuwa nkuvunja ulichokifanya. Kwa hivyo dini hii ikatupa fursa hii ya kufikiri. Allahu tabaraka wa taala katika Qur'an, walivyokuwa wakimsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam Makureishi, kila anapowapa mifano hawataki kuingia kwenye laini. Angalia dawa aliyowapa ni kitu gani? Ukitaka kubadilika maisha yako, kuwa na muda wa kufikiri, ujiulize maswali. Mimi naishi hivi, kweli maisha haya ni sawa? Ukijiuliza maswali katika unalolifanya, utapata barabara nzuri ya kuishi. Allah akamwambia mtume wake, qul innama a'idhukum biwahida. Jamani, tusigombane sana. Mimi nataka nawapa amri moja tu, munisikilize mwitii. Nawafundisha jambo moja tu, nataka munifanye. Mkilifanya hilo, majibu ni nyinyi wenyewe. Antaqumu lillahi mathna, musimame kwa ajili ya Allah, ima wawili au furada au mtu mmoja peke yake. Uwe na sehemu uende ukae peke yako ufikiri. Thumma tatafakkaru, alafu mwanze kufikiri. Kama Mtume atuambia, main source ya kubadilika atafikiri, ni kufikiri. Na wanadamu ambao hawataki kufikiri hawawezi kufanya nini? Kubadilika. Waislamu tufikiri. Tumeelewana? Lazima mu'min maendeleo yake awe na wakati wa kufikiri. Ausani rabbi an takuna samti fikra wa nadhari ibra. Kwenye riwaya ausani Jibril, Jibril alikuja na wasia akanipa. Katika wasia alionipa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, antakuna samti fikra, nikinyamaza niwe na wakati wa kunyamaza kwa ajili ya kufanya nini? Kufikiri. Wa nadhari ibra, na niwe na wakati nikiangalia napata mazingatio, nikiangalia napata somo. Fulani aliishi maisha haya, leo amefikia hapa, na mimi nikiishi maisha haya nitafika kama alipofika pale. Lakini sisi hatufikiri wala hatuzingatii, na ndio utakuta twarudia makosa yale. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.